Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Tupo na Kipara, bado tupo na Kipara na tumepiga naye stori nyingi sana. Nikukumbushe tu kwa sasa anaitwa Kipara Vevo na yeye anakwambia hanaga tabia za umbea umbea. Tumeona kwenye Snake Boy ambayo tamthilia ambayo inaachiwa saizi kupitia akaunti ya YouTube ya CLAM Vevo. Tunaona Kipara ni moja kati ya karakta ambaye anafanya vizuri na amepokelewa kiukubwa sana. Kwa ile staili yake ya kusema sinaga tabia za umbea umbea, zeni tunamuona anaenda kufanya umbea. Sasa tuko naye hapa na nikukumbushe yupo na gari aina ya Crown. Sasa hatujui hii gari ni ameinunua vipi, atatuambia hapa. Kipara ndugu yangu, naona Crown imewaka kishenzi black.
Unajua ukiwa mweusi lazima ujipendelee, utafute kitu cheusi kinachoendana na wewe. Kwa hiyo ndo hivyo, nipo na chuma nyeusi clown. Yeah.
Sawa. Nataka kwanza tuanzie hapa. Snake Boy, maendeleo yake unayaoneje?
Snake Boy inaweza nikasema ina maendeleo makubwa sana. Kwa sasa hivi kuja kuangalia katika series YouTube, wachana YouTube tu, hata katika ma TV hakuna series kama Snake Boy. Snake Boy ni series ambayo naweza nikasema inabamba Tanzania na Afrika nzima pamoja na dunia nzima, kwa sababu mtu kutoka Uingereza anakupigia simu, bwana tunafuatilia sana Snake Boy, mnajua sana, ujue hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Snake Boy ni filamu bora na ni filamu ambayo yenye utofauti kwa zama hizi. Hakuna filamu kama Snake Boy au hakuna series kama Snake Boy. Yeah.
Kwa namna ambavyo maendeleo ya Snake Boy unaweza kuifananisha na tamthilia gani kwa zilizopita nyuma?
Kwa Snake Boy hapana, hakuna tamthilia inayofanana na Snake Boy kwa zilizopita nyuma, kwa sababu hata mpya tutakayotoa itakuwa ni bora na ni kubwa kuliko Snake Boy, kwa sababu sisi kila siku tunafanya hivi, haturudi hivi. Kwa hiyo ukisema labda Big Boss ni bora kuliko Snake Boy, kwa unakuwa umedrop au upande juu. Snake Boy ni bora tena sana sana, na Snake Boy imetumia gharama kubwa kuliko hata Big Boss. Kwa hiyo Snake Boy ni bora. Yeah.
Pengine mulitegemea mapokezi yaliyofanyika, namna ambavyo watu wameipokea Snake Boy, mlitarajia kitu kama hicho?
Tulitarajia, kwa sababu kitu kizuri wewe mwenyewe unakiona. Uandishi tulivyokuwa tunaandika tukaona hii inaenda kuwa kubwa. Kwa hiyo hata yani hata Diamond au Zuchu akikaa ndani akitunga nyimbo anasema hii ni kubwa. Kwa hiyo mtu kitu kizuri unakijua. Kwa hiyo tulijua Snake Boy itakuwa bora. Sio Snake Boy tu, hata series mpya itakuwa bora bora beta kuliko Snake Boy. Kwa hiyo na imani mashabiki zetu wakae mkao wa kula sasa. Yeah.
Pengine ukikaa na bosi wako CLAM Vevo, ni nini anakiongea baada ya kuona Snake Boy imepokelewa kiukubwa?
Ni kikubwa hasa anachokiongea, ndoto zake ni kufanya vitu vikubwa zaidi, na hata ifike stage tuwashirikishe kina Justin Starter wa Marekani katika movie zetu, tuwashirikishe kina naniliwa kina nani wale kina Boyka, tuwashirikishe kina nani, naweza nikasema kina hata Sharuku India huko, yani tuguse nchi zote, Borodi India, sijui wapi wapi kote tuguse nchi zote, hata kina nani hawa kina Donieni wote ya.
Wa Marekani hao.
Hizo ndio ndoto zake kubwa, kushirikisha watu wakubwa wa nje.
Sasa ndugu yangu, mbona umekuwa mbea mbea?
Unajua kuna time umbea bwana, kuna watu wanakufanya uwe mbea. Utakuta mwenyewe kitu hutaki kufanya, ila watu sasa wanaforce, kwa sababu haiwezekani mimi ukaniambia unamsema mwanangu hapa, mimi nakusikia nisiende kumwambia. Kwa hiyo ukienda kumwambia unaonekana mbea, kumbe mtu umeenda kumwambia ukweli kitu ambacho sio sahihi alichofanyiwa. Kwa hiyo ndo mwisho wa siku unaonekana mbea.
Moja kati ya kionjo ambacho kimewavutia watu wengi sana kupitia kwenye tamthilia ya Snake Boy ni vile ambavyo wewe ukiwa na umbea zeni unaambiwa bwana, hiki kitu usiseme, basi majibu yako anasema kama mnavyonijua sinaga tabia za umbea umbea, zeni unaenda kufanya umbea huko unakoenda. Pengine idea ilikuweje, lakini je, ni kwa namna gani ulihisi hicho kionjo kitapendwa?
Ndio maana nikasema CLAM Vevo ni creator. Hii issue alicreate yeye, akaniambia bwana Kipara, katika episode hii kuna ile neno hebu ongea. Baada ya kuliongea lile neno katika comment likaanza kutiririka, sina tabia za umbea umbea, unaambia umbea afu unaenda kusema. Akaniambia unaona Kipara, hiki kitu ni kikubwa, tukiendeleze. Kwa hiyo namshukuru kwanza bosi wangu Akakaa akanifikiria, kwa sababu CLAM VEVO ni mtu ambaye anafikiria sana wasanii wake wote wapush wafike mbali. Akakaa akanifikiria Kipara akipita na slogan ya tabia ya umbea umbea itampushi zaidi na atakuwa mkubwa mara mbili ya hapa. Na nashukuru Mungu alhamdulillah, baada ya kuongea ile neno watu wakalipokea na ule ukubwa wangu nilokuwa nao sasa hivi umezidi, nimekuwa mkubwa mara mbili yake au mara tatu yake. Yeah.
Kwa hiyo umekuwa mbea.
So nimekuwa mbea, nimekuwa mkubwa. Kule ni kazini tu, kwa hiyo watu wasije wakanikuta mtaani napita wanaongea mambo yao ya siri wakanyamaza wakajua mbea anapita. Hapana, zile ni character tu tunacheza. Mimi sio mbea kweli, ila zile ni kazi tu. Yeah.
Sawa, lakini vipi mtaani? Jina lijabadilika, watu wajaanza kukuita mbea.
Jina watu wananiita mbea, Kipara mbea, wananiita Kipara mbea au cha umbea yule. Umbea jamani anapita. Jina limekuwa limebadilika na limekuwa kubwa zaidi. Na mimi nikiitwa mbea nafika stage sasa na enjoy, naanza kukubaliana nayo mambo ya kuitwa mbea. Naona kaa niwe mbea kweli vile.
Snake Boy ni kwa namna gani imekubadilishia kitu kwenye maisha yako?
Snake Boy naweza nikasema imenibadilisha, nisiseme Snake Boy, naweza nikasema ni CLAM VEVO, kwa sababu Snake Boy bila CLAM VEVO isingekuwepo. Mimi CLAM VEVO ndo amenibadilishia vitu vingi katika maisha yangu, sio Snake Boy, kwa sababu CLAM VEVO ndo kila kitu, ndo katunga Snake Boy, kakaa katulia pamoja na director Kakoso. Ya, na Kakoso ni genius, nisimnyime sifa zake. Yule Kakoso jamani sio mtu mzuri. Genius Kakoso. Nimshukuru Kakoso, nimshukuru pia na bosi wangu CLAM VEVO. Ya.
Naona crown nyeusi ndugu yangu, vipi gari?
Hii gari ni nyeusi, nyeusi yenyewe kabisa. Sio kama gari ya Steve Mweusi, ukikwangua kidogo inatoka alama nyeupe. Na gari yenyewe kapewa gari ya mkopo ile ya wa Nigeria, mikopo ya Nigeria ndo kanunua gari. Hii chuma nyeusi yenyewe kabisa. Piu. Ya.
Sawa, umenunua bei gani crown?
Hii Crown ndugu yangu nimenunua 1.7, milioni 17, na sio kwamba ni mimi. Unajua bosi wetu pale anachokifanya, anaangalia wasanii wake ndio kuwa brand, sio msanii unapanda mapikipiki, msanii unapita huku katika madaladala. Bosi kaanza na mimi. Kipara bwana, hii gari hapa kuna kipengele 1 2 3, je, utakuwa tayari? Nikamwambia sawa tajiri, nipo tayari. Basi sawa, mimi nitakutolea hapa milioni 10. Tajiri akanipa milioni 10 pale, nikaongezea milioni 7, nikachukua chuma. Akaambia wafanyakazi wenzangu, hili jambo tutafanya kwa kila mtu, sio Kipara ndo kapata gari tena. Jamani, tupunguze juhudi ya kazi, tufanyeni kazi. Na hii kitu tumefanya kwa ajili ya juhudi. Kipara ana juhudi sana ya kazi, anapambana sana. Kwa hiyo tukitoka hapa tutafuata kwa Mwakatobe. Mwakatobe naye ana gari yake, hivi karibuni mnaweza mkamuona na gari. Kwa hiyo jambo hili kwa Vevo Gang yote, muda si mfupi tunaweza tukawa wote na magari.
Kwa hiyo Clam kaamua kukutunuku milioni 10 zenu, umeongezea milioni 7, umechukua crown.
Na yote kafanya hivyo ili mradi kuwaonyesha watu kwamba zile bilioni 2 zipo. Maana watu wanapiga kelele tantalila nyingi, hakuna bilioni 2, hakuna bilioni 2. Yule jamaa ana hela kaka. Mimi ni bosi wangu ana hela.
Clam huyo.
Clam ana hela kaka. Mimi toka nihamie kwa Clam shida ndogo ndogo sina. Ila kipindi mimi nilichokuwa kwa Steve Mweusi hata kodi ya nyumba inafika stage inanisumbua. Clam ana hela. Kwa hiyo acha watoto wadogo waongee hawa, ila wasijifananishe na Clam. Clam ni mziki mwingine. Ya Clam kama gari basi ni Lamborghini.
Lamborghini.
Ni Lamborghini kama gari Clam.
Sawa. Ilikuwa ni kwenye mipango au ulifanyiwa surprise kwenye kupewa pesa kununua hii gari?
Hii bro, naweza nikasema ilikuwa kwenye mipango, nisiwe muongo, ilikuwa kwenye mipango. Akakaa akaniita, akanieleza, ila akaniambia kuna surprise nyingine ambayo anatuandalia wafanyakazi wake. Sijajua surprise ipi. Ila ili swala la gari lilikuwa katika mipango. Na kama ingekuwa surprise nyinyi wenyewe mngeona mitandaoni hivi na hivi hivi na hivi. Nikamwambia boss, mimi masuala ya mitandao sitaki. Kwa sababu unajua sio kila mtu anapenda, wengine wataanza kuongea kelele kelele nyingi hivi na hivi. Nikasema boss, hii tufanye private. Watu tu wataona tu gari napita nayo mtaani, natoka nayo huku, naenda nayo Kidimbwi, natoka nayo pale, naenda nayo Lamada Hotel, natoka nayo pale, naenda nayo KFC kula kuku. Yeah.
Funga kipindi. Okay, sawa. Ni kwa namna gani unahisi unalipi sasa la kumwambia CLAM VEVO kutokana na vile ambavyo wanawafanyia nyinyi watu wake?
Mimi cha kumwambia CLAM VEVO mwenye mimi sio cha kumwambia. Cha kwanza mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidi kumnyoshea mambo yake, kwa sababu CLAM VEVO anapozidi kufanikiwa na sisi wafanyakazi wake tunazidi kufanikiwa kila siku. Kama sasa hivi natembelea hii Clown, bosi wangu anapozidi kufanikiwa, kesho na kesho kutwa anakuja kushangaa unanikuta na Land Cruiser inamkonga mbele kama mtu wa serikali. Kwa hiyo mimi namuombea tu bosi wangu Awe na moyo huo huo alokuwa nao, wafanyakazi wake, anapenda tufike mbali. Mwenyezi Mungu amjalie jamani. Mwenyezi Mungu amjalie sana bosi wangu. Na sio mimi, Watanzania wote muombe CLAM VEVO kwa sababu vitu anavyovifanya watu wana enjoy, watu wana fly. Kitu kama Snake Boy, Best Friend, Big Boss, Watanzania wamefly, wameenjoy, hata kwenye comment tunaona. Kwa hiyo watu wote wamuombe CLAM VEVO. Kwa sababu CLAM VEVO naweza nikasema ni nguzo ya taifa. Serikali inajivunia CLAM VEVO, Tanzania inajivunia CLAM VEVO. CLAM VEVO anapoanguka hata serikali nayo pia itaanguka kiuchumi, au Tanzania itaanguka kiuchumi. Kwa hiyo tumuombe CLAM VEVO afike mbali. Hayo ndo alikuwa maombi yangu kwa mashabiki, waombe dua kwa CLAM VEVO.
Sawa, shukrani.
Asante sana kaka.